Tatu vipya vya maambukizi ya korona na kufikisha jumla ya maambukizi nchini tangu ujio wa korona kufikia 35,603. Wakati huo huo, wagonjwa watano wamefariki kutokana na korona huku wengine 490 wakipona. Ni taarifa ambayo ilitolewa na katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman akiwa kwenye hospitali ya wagonjwa wa kiakili ya Mathari hapa Nairobi.
143 people have tested positive after testing a sample size of 3,854 over the past 24 hours. This brings the cumulative number of confirmed positives in the country since the pandemic broke out in this country to 35,603. At the same time, the cumulative number of tests that we have carried out stand at 485,836. The 143 positives over the past 24 hours comprise of 129 Kenyans and 14 foreigners. The youngest is a 9-month-old infant and the oldest is 83 years. 85 are male, 58 are female. Distribution by counties, Nairobi is still at the top, registering 35 cases. Kitui, which we have seen coming up in the last few days, has registered 23, Mombasa 9, Garissa 9, Kiambu 9, Nakuru 9, Kilifi 8, Turkana 7, Kajiado 5, Machakos 5, Kisii 4, Kisumu 4, Embu 3, Uasin Gishu 2, Makueni 2, Trans Nzoia 2, Nyeri 2, Migori, Busia, Isiolo, Taita Taveta, and Meru 1 case each.
Na tukiachana hayo, mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno ameachiliwa kwa dhamana.